Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, tunaendelea kukuletea mahojiano katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, na tunaendelea kuzungumza na viongozi wa dini ambao wameweza kushiriki katika maulidi haya, maulidi ya kitaifa ambayo inafanyika leo hapa mfungo 6 mwaka 1447 Hijiria, ambapo ni sambamba leo na tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2026 miladia. Hapa nipo na Sheikh Ndaki ambaye yeye ni shekhe wa wilaya ya Nyamagana. Amesafiri Sheikh Othman Ndaki amesafiri kutokea jijini Mwanza mpaka hapa kwa ajili ya kuja kushiriki mazazi haya. Asalamu alaikum Sheikh, na karibu kwenye Maulid.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni shafika inshallah.
Naam. Shekhe, unamweleza nini Muislamu ambaye anayekutazama lakini pia na jamii nzima, Watanzania wote ambao wanakutazama, kunako umuhimu wa watu kushiriki kwenye mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Cha kusema tu kila Muislamu anayemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatakiwa kufahamu kwamba kiumbe huyu aliyenisafirisha kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam hapa Mnazi Mmoja ni kiumbe wa tofauti kabisa, na Qur'ani imeweza kushuhudia jambo hilo. Kwa hiyo halina wasiwasi kabisa. Kila anayemwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na muomba ashiriki katika haya.
Shekhe, labda utufafanulie zaidi. Umeona umezungumza kwamba kiumbe kilichotusafirisha ama kilichokusafirisha kutoka Mwanza kuja hapa si kiumbe cha kawaida. Mweleze msikilizaji kuna umuhimu gani kwa jamii nzima kushiriki katika shughuli hizi za maulidi ya kumwadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kifupi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuifafanulia jamii ya watu wa Madina ambayo alikuwa akiishi nayo kwa wakati huo, yeye ni nani. Na ukiangalia historia, Mtume alikuwa na mtumishi mmoja wa kike alikuwa akiitwa Buraira. Huyu mtumishi siku moja anatoka sokoni anarudi nyumbani, akakutana na mmoja wa watu. Mtu huyu akatoa maneno yenye ukakasi, alimwambia ghatti shafi'ataki fa inna Muhammadan lan yughniya anki min Allahi shay'a. Alimwambia punguza mapenzi ya kupitiliza, huyu Muhammad hasaidii chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Yule mtumishi moja kwa moja akafikisha lile neno kwa Mtume. Basi historia inasema Mtume alitoka nyumbani kwake kashika kanzu, sura imebadilika. Maansari wanasema tulikuwa tukimuona Mtume na mfumo huo tunajua leo kuna jambo. Alipofika Mtume akaamrisha watu wakusanywe msikitini. Kisha akapanda mimbar akawauliza maswahaba baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu, akawaambia man ana, mi nani? Wale maswahaba wakamwambia anta Rasulullah, tunajua wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akasema hata mimi hilo najua, lakini narudia tena kuulizeni, mi ni nani? Man ana? Wakamwambia anta Muhammad buna Abdillahi buna Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manafi. Wakataja ile nasabu ya mtume, akaambia hilo na mimi najua, lakini nawauliza tena, man ana, mi nani? Maswahaba wakaona leo kumekucha, wakakaa kimya. Mtume akawaambia ana sayyidu waladi Adama wala fakhra, mi ni bosi wa watoto wa Adamu, na wala anasema haya sio kwa kujidai. Kwa hiyo sio kiumbe wa kawaida aliyetusafirisha, yeye mwenyewe kasema ana sayyidu, mi bosi, mi ndio bwana mkubwa. Toba.
Naam, kauli mbiu ya mwaka huu katika maulidi hii ya kitaifa inasema tabia njema na matumizi sahihi ya teknolojia. Shekhe, umepokeaje kauli mbiu hii na una ujumbe gani kwenye jamii inayokutazama?
Tukiangalia hizi kauli mbiu zote, kwanza tuwasifu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania makao makuu kwa kuvigusa hivi vitu viwili.
Cha kwanza tabia. Mtume anasema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, mimi nimeletwa kuja kutimiliza tabia njema. Kwa hiyo tukirudi katika matumizi sahihi ya teknolojia, dunia sasa hivi inakwenda kuharibika kupitia kitu hiki. Kwa hiyo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA imelenga hasa panapotakiwa kulengwa. Dunia inaharibika kupitia teknolojia, watu wanaharibiwa mambo yao kupitia teknolojia. Matusi sasa hivi ukitaka kuona ya wapi yanapatikana kwa wingi, ingia kwenye simu. Kwa hiyo humo humo ambako tunaamini ndio tutapata maendeleo, na humo humo kuna uharibifu. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu atatuongoza katika hili.
Una ujumbe gani sasa wa kumweleza mtazamaji kunako swala la kujenga hii tabia kwenye kizazi cha leo ambacho kwa kiasi kikubwa kimetopea kwenye matumizi makubwa ya teknolojia?
Waishike aya ya Mwenyezi Mungu inayosema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba kiigizo chema ni Mtume Muhammad.
Na una make baada ya maulidi haya kitaifa kuisha, tutaondoka na tutarejea Mwanza. Una ujumbe gani kwa wana Mwanza kuendeleza kile ambacho kinazinduliwa hii leo kwa mwaka huu?
Mimi naamini kwa Mwanza kupitia shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, kwa hili tumejipanga, na naamini kila maulidi itakuwa ina kauli mbiu. Kwa sisi tumejipanga, la shaka fihi.
Naam, asante Sheikh.
Shukran, barakallahu fika.
Naam, huyo ni Sheikh Othman Ndaki, Sheikh wa wilaya ya Nyamagana, naye pia amehudhuria katika maulidi hii ya kitaifa ambayo inafanyika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Kauli mbiu ikiwa ni tabia njema na matumizi sahihi ya teknolojia. Tutaendelea kufanya mahojiano mengine. Mimi ni Butije Butije, endelea kutufuatilia.